Tumerudi, tumerudi, tumerudi.
Sana kama kawaida yetu tunatoka tukikanyaga breki tunarudi tena.
Waambie.
Ndio mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, tunaheshimu na kufata sheria?
Ehe, sheria ni msumeno unaokata pande zote mbili, si ndio? Na kutojua sheria sio sababu ya mtu yoyote kukiuka sheria ili asihukumiwe, si ndio Masai?
Ndio, ndio.
Ili asihukumiwe. Ndio maana leo hii na kuna watu wengine wana msemo, wanasemaje Masai?
Wanasema sheria ni msumeno, inakata mbele, inakata tena na nyuma.
Ehe, ndio hiyo tumeshaongea, lakini pia kuna watu wengine wanasema kwamba sheria zimewekwa ili zivunjwe.
Ndio.
Sasa leo tukaamua tuje huku kwenu na swali kutokana na hii mada yetu. Ni swali gani?
Je, tunaheshimu na kufata sheria?
Mimi naheshimu sheria, yaani sisemi uongo, huwaga napenda kusema ukweli, kwa sababu naona nikisema uongo nitakuwa nimekiuka sheria.
Sheria zinatungwa na zinatungwa kwa ajili yetu sisi, lakini unazaria ni kiukweli sheria hatufati, kwa sababu mtu anaambiwa usitukane, lakini unakuta kitu cha kwanza kinapotokea tatizo tu yeye anatukana au anachukua jukumu mkononi, labda kama vile ametokea mwizi. Mfano labda nizungumzie mwizi, simpendi mwizi, lakini nataka nizungumzie mfano kutokea kwa mwizi. Tunaambiwa tunapokamata mwizi tufate taratibu, aidha kumpeleka kwa mjumbe au serikali za mtaa au polisi. Lakini sasa hivi binadamu tulivyokuwepo sasa hivi, kulingana na hali tulionayo, tunachukua sheria mkononi. Tunachofanya sisi tunaamua kumuua yule mwizi. Mwisho wa siku ndo tunaona kwamba tumehukumu sahihi, ingawaje tumetengeneza mazingira kwamba hata kule tutakapompeleka tunakuwa na uhakika kwamba leo tumempeleka, kesho anatoka. Sasa mimi nafikiri sheria, kusema ukweli, sio sisi tu raia ambao tunatakiwa tufuate sheria, hata hao wenye kusimamia sheria pia vile vile nao hawafuati sheria.
Okay, basi tutazungumza zaidi. Umekwamia sehemu nzuri sana. Kawaida yetu huwa tuna zamandani. Zamandani inatupa mwanga zaidi kutokana na mada yetu, ili hata baadaye tukirudi unakuwa umefunguka zaidi. Sawa jamani, kwa hiyo twendeni tukaangalie zamandani.
Sababu kubwa mimi naweza nikasema ni elimu na swala la hizi haki na sheria. Huenda kama halifundishwi kabisa, basi wangejua baadhi kama wangekwenda shule ama wangepata kusoma, kwa sababu dunia sasa hivi ni ya utandawazi. Aidha angesoma shule akajua kusoma na kuandika, akaja akasoma mitandaoni akajua baadhi ya mambo. Lakini pia hata kwa hawa waliokwenda shule si wote wanajua kwa kiwango hicho ambacho tulitarajia, kwa sababu pia na mitaala yetu, kwa maana kwamba elimu yetu ya uraia kwenye mitaala ya shule zetu kuanzia za msingi mpaka vyuo vikuu bado haijajikita sana kwenye elimu ya utambuzi wa sheria kwa ujumla, labda tu kwenye sehemu chache, kwa sababu ukija labda vyuo vikuu na college zingine zingine, ndio pale unakuta mtu atafundishwa labda sheria ya kazi, kwa sababu anajua huyu mtu anajiandaa kwenda kwenye kazi. Mtu atafundishwa haki za binadamu. Kumbuka watu wanakuja, bahati nzuri wakati tuko chuo, unakuta mtu yuko labda mwaka wa pili wa kwanza ndio anaanza kufundishwa haki za binadamu. Huyu yuko chuo, lakini ni Watanzania wangapi wanafika chuo? Hii haki yake ambayo alipashwa aijue toka kwenye elimu ya msingi, kwa sababu kuna wengine wanaishia katikati. Kwa hiyo kimsingi ni elimu ndogo, lakini pia hata mitaala yetu na mfumo wetu wa elimu haujatengenezwa kwa namna ya kwamba Mtanzania wa kawaida afahamu zile sheria za msingi. Umuhimu wa kujua sheria ni mkubwa sana, kwa sababu kwa upande wa sheria tunasema kutokujua sheria si utetezi. Sasa endapo umefanya kitu kinyume na kanuni na taratibu za nchi, kwa maana kwamba kwa upande wa jinai, basi mwisho wa siku utajikuta huko matatani. Kwa hiyo tukianzia kutoa elimu ya sheria hasa kwenye somo la uraia huku kwenye ngazi ya chini na kuliendeleza kwenye ngazi zinazofuata kwa kadri ya ukuaji wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu utakachomfunza mtoto wa miaka 7 sicho ambacho atajifunza mtu wa miaka 13, 15 ambaye yuko sekondari. Kwa hiyo hili serikali iliangalie katika kuliingiza.
Baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwenye zamandani, lakini jambo muhimu sana katika sheria ni haki, Na kulingana na katiba yetu inapaswa wewe kama Mtanzania kuzielewa na kuzijua haki za binadamu. Nani anaweza kuniambia haki za binadamu ni zipi?
Haki ya kwanza mimi, haki yangu mimi ya msingi ni kusikilizwa na kusikia. Yaani kusikilizwa nachosema na mimi nisikie kinachosemwa. Hiyo ni haki yangu ya kwanza ya kimsingi.
Mimi naona haki yenyewe sioni. Mtu anakwenda hospitali unaumwa na unaambiwa leta hela tukupe dawa. Kuna haki yako hapo? Haki hakuna.
Haki hakuna kabisa.
Hakuna kabisa.
Haki ya binadamu hapo haipo hata moja.
Haki ya binadamu hapo haipo. Mimi naumwa, naambiwa lete hela tukupe dawa. Kuna haki hapo? Haki iko hapo?
Lakini hiyo ni haki, una haki ya wewe kuishi.
Dawa ni bure.
Ni haki yangu kupata dawa, lakini naambiwa nitoe hela na mimi hela sina. Kuna haki hapo? Haki hakuna, tunaongopeana.
Mama akasema haki hakuna, tunaongopeana.
Tunaongopeana, haki hakuna. Tusiongopeane. Haki hakuna.
Wanavyosema wenyewe wanaozungumzia kwenye masuala ya dawa kwamba lazima uchangie dawa. Sasa uchangiaji uko aina mbili au na zaidi. Anachangia labda kulingana na mtu uwezo alionao. Sasa kama mama kulingana na uwezo wake kwa hatua aliyofikia, inawezekana dawa ya kuanzia shilingi 5,000 hawezi kuchangia, na yeye ashaambiwa uchangie huduma za afya.
Iko hapo.
Sasa inatakiwa ifikie hatua yatengenezwe mazingira kwamba kwa huyu mtu mwenye chini ya $1 basi awe ananunua vipi hizo dawa, na mwenye kuzidi $1 kwenda juu awe ananunua vipi hizo dawa.
Kukiuka haki za binadamu ni kutojali, ni kutoheshimu sheria. Sasa kama unakiuka, mtu amekiuka haki yako, wewe haki yako imekiukwa, unachukua hatua gani kwa mfano?
Najua asilimia kubwa ya Watanzania, naweza nikasema asilimia kubwa, wengi hata sheria hawafahamu na wala haki zao hawazijui. Si umenielewa?
Ndio.
Yaani kwamba sheria kwanza, yeye mtu kama yeye kwanza sheria hajui. Na ndio maana hata katiba yetu imepelekwa bungeni, wanajadiliana wabunge, sisi tunashangilia huku, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo sisi huku tunapata shida, havijaingizwa kule.
Umesema wengi wa Tanzania haki zao hazijui na sheria.
Hatujui haki zetu.
Labda tumuulize dada pale, eti kweli eti wewe haki yako huijui na sheria huijui? Eti
Ni mimi?
haki yako na sheria unaijua?
Sijui.
Hujui?
Muulize mwenzake, rafiki yake pale.
Kumbe ukweli eti shosti hapo kwenye ukuta. Wewe haki yako na sheria unaijua?
Haki ya Mungu.
Unajua haki ya Mungu? Wewe haki yako ikikiukwa unachukua hatua gani?
Kama mama hapa akasema yeye mama na ni mtu mzima na ni
Ndio. Ni bibi yetu wanasema sema.
bibi yetu, ana haki ya kupata dawa bure. Sasa haki yake hapo imekiukwa. Sasa yeye anatakiwa kuchukua hatua. Kama wewe mama, unatakiwa kuchukua hatua gani wakati unatakiwa upate dawa bure?
Alafu unaambiwa utoe hela.
Sasa mimi naumwa wakati huo tena mimi nitachukua hatua gani? Na mimi niko kitandani, nitachukua hatua gani? Wewe uko kitandani tena utachukua hatua hapo kitandani?
Ni sekta zipi ambazo zimekuwa ni vinara vya kukiuka haki za binadamu? Kwa mtazamo wenu, sekta zipi ambazo zimekuwa ndio zinaongoza kwa kukiuka haki za binadamu?
Ya kwanza kabisa dada yangu, polisi wanachukua nafasi ya kwanza kwa
Asante.
Sana, sana.
Tanzania hapa, polisi. Yaani mimi mpaka vigezo vya ushahidi ninavyo. Alafu wa pili watu wa afya.
Asante.
Hawafai dada yangu, yani hatari ya Mungu.
Watatu mahakimu, watatu mahakimu.
Hawafai.
Mimi na mifano, maanake mbona watu wengine wanasema sio, wengine wanasema sio polisi.
Mimi nina mifano iliyoko hai. Mimi dada nina mifano iliyoko hai. Polisi na mifano iliyoko hai. Mimi babangu aliuliwa kupitia risasi na majambazi. Umenielewa? Yaani alipigwa risasi babangu mzazi. Kwa waliompiga maana yake ni kwamba tuliwabaini. Tulienda polisi kwenda kustate bani fulani na fulani ndio waliompiga. Unaona? Wakasema sasa subiri tunafanya uchunguzi. Tumekwenda tena kwenda kuripoti tena, subiri tunafanya uchunguzi. Tumekuwa tumfikia hatua maana yake ni mpaka kwenda kuelekeza bale bunduki imekaa nyumba fulani. Unaona hapo? Watu waambia subiri tunafanya uchunguzi. Na wale watu wapo tayari kwenda kutoa ushahidi hata kama polisi. Sasa yeye baada ya kuwachukua wale kuna pale kwamba subiri tunafanya uchunguzi. Sasa uchunguzi unafanya uchunguzi.
Huo uchunguzi uliishia wapi? Uliishia wapi labda tuseme?
Uchunguzi huo tumefuata wewe kwenda kuambia maana yake walikoisha uchunguzi wao sehemu gani, majibu hakuna, mpaka tumfikia hatua kunyakua mikono vidole 10 kushusha usoni hivi kumshukuru Mungu.
Basi.
Kushne.
Mwaka ngapi? Ni tangu ni zamani ama ni lini?
Na 2013.
Tungekuwa tunajua sheria wasingetunyanyasa. Sasa hivi polisi wameshindwa kukamata majambazi, wanakamata bodaboda. Yaani hiyo ni mifano iko hai, kwa sababu katika wilaya ya Temeke, katika vijiwe vya bodaboda, mimi ni katibu wa bodaboda, kijiwe kimoja kipo huko Temeke. Lakini nafikia hatua sasa hivi kama majambazi kipindi kile walikuwa wanatumia gari, sasa hivi wameingia kwenye mfumo wa bodaboda. Ina maana kipindi kile pia walikuwa wanakamata magari yote.
Lakini sasa hivi kwa sababu jambazi alitumia pikipiki, basi pikipiki zote zinakamatwa, aliyekuwemo na asiyekuwemo. Sasa wanaoathirika ukiangalia asilimia kubwa ni wale wasiokuwemo, kwa sababu sio wote wabaya.
Sekta gani nyingine? Sawa, polisi tumeshaelewa. Sekta gani nyingine?
Tupe ingine.
Sekta nyingine angalau kidogo kwa 5% imeanza kubadilika, ilikuwa sekta ya afya. Mama mjamzito anatoka nyumbani anakwenda hospitali, akifika pale anakuta manesi wamelala. Sawa? Manesi wamelala, kuamsha inakuwa ni kosa, kwa sababu hiyo ilishawahi kutokea hata Tegeta. Mama mjamzito kafika pale anakuta milango ya hospitali imefungwa, anaamshwa mlinzi, mlinzi anaenda kuamsha manesi, wanakataa mpaka yule mama mtoto wake anafariki.
Sasa sisi wananchi tunasema hatusijui sheria, tunaheshimu na kuzifata kweli hizi sheria.
Hata kama ukijua utazipeleka wapi?
Sisi sheria bana tunaziheshimu na tunazifuata. Unasikia bana?
Ukijua utazipeleka wapi? Na lile kule jikoni ndiko kule kule jikoni utazipeleka wapi?
Lakini kama boda
Sasa huyu kauliwa mzazi wake anaambia kusubiri uchunguzi unafanya mpaka leo uchunguzi bado.
Uchunguzi unafanyika.
lakini si ndo ameambiwa asubiri
Sasa mpaka leo uchunguzi upo.
Unasubiri mpaka leo mwaka wangapi? Unasubiri tu na kila siku ukienda unaambiwa subiri uchunguzi unafanyika.
Uchunguzi upo.
Na watu wanaendelea kutonga sembe tunawaona.
Kuna nini?
Wewe unatarajia vipi?
Sasa si ndio ninavyokuambia, hii swala liko ndani.
Nikimtia panga, si ndio nimevunja tena sheria hapo na mimi?
Hii swala liko ndani.
Nani atakuwa amenisababisha kama sio polisi? Unaona? Watu wa afya ndo wabaya, pita maelezo. Tarehe 8 mwezi wa 3 leo mimi mwanangu nimemkosea hivi hivi.
We, mbona majanga inakuta
Achana nao kabisa yani.
Hii swala liko ndani, haliwezekani.
mkosaji?
Ilikuwaje?
Mke wangu alikuwa mjamzito. Ulipomwanza uchungu tukampeleka hospitali. Unaona? Alipofika hospitali natakiwa pale manake ni abakie yeye tu ndani mle na wanesi na mauguzi wa ndani. Sio tena kutoka naye nyumbani. Basi mkitendo yenu umemwanza uchungu mpaka nafikia hatua manake na gagaa pembeni peke yake. Yani wale manesi anakuambia wamekaa tu ile. Yani watu wengine walio pale zenda vingine wanaita jamani manesi bana huyu uchungu tayari, yani hata mpango hawana. Mpaka yule mwanamke anadondoka chini manake yani. Anajifungua kama amedondoka chini, yani wamekuja kumuokota baadaye kipindi ameshadondoka chini tayari ndo anamuokota anamweka kwenye kitanda anajifungua mtoto, mtoto ndo ameshakufa.
Labda walikuwa kuna uhaba wa manesi siku hiyo.
Walikuwepo unaambia wamekaa pale manake wanachezea nani simu tu kacha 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 baba manesi upo wapi?
Na itakuwa liko na wapi?
We, wanaperusi anakuhesabu
Sasa basi. Na tumekwenda sasa tunafika pale tunaenda kwa dokta kwenda kulalamika kwa dokta mkubwa na 1 2 3 kwa nini hamkutuelekeza au kwa nini tungemwacha na muuguzi? Kwa nini muuguzi situkuja nao? Kwa nini sasa tukuacha na wao wauguzi? Achosema msema hapana mtihani tulimpata kifafa cha uzazi sijui na hivi ugonjwa mwingine ulikuwa ndani anasema hamna kifafa cha uzazi hakijampata. Unaona? Na ukimwangalia tayari kusema kwamba kimpata kifafa cha uzazi hakuna. Sasa kama kimpata kifafa cha uzazi mpaka anadondoka, nesi alikopo wapi? Na wakati nyinyi ndio msema nesi ndio atakupa unatazama. Sasa mpaka anadondoka na gagaa chini, nesi alikopo wapi muda huo? Unaona?
Mimi nimezaa 74, nimezaa 76, nimezaa 78, nimezaa Roshilodi, nimezaa Muhimbili, nimezaa.
Utafanya nini? Hamna.
Sisi tulikuwa tunahudumia vizuri.
Sasa kwa kuwa sheria ni msumeno, wakati haki za binadamu zinapokiukwa kama hivyo, sisi raia kama raia tunasimamia wajibu wetu katika kuheshimu sheria.
Ni sawa.
Ndio mimi sikutia makofi. Nilionyesha ule nesi nikamwangalia nikamwambia dada kitendo ulichonifanyia ni kimeniuma roho sana. Lakini sio kwa sababu naheshimu sheria, sikumpiga.
Mnatoa maoni gani kwa sekta husika ili nyinyi mpate kufuata hizi haki, hizi sheria na pia kuziheshimu?
Hilo ndio neno.
Mnatoa maoni gani?
Tunatoa maoni serikalini kama wilaya ya Temeke, watusaidie wakubwa.
Maoni gani?
Huduma sio mzuri
Katika sekta gani sasa?
ya afya.
Mimi kama alivyosema bibi hapa, serikali ituangalie hizi sehemu za afya ziboreshe yani.
Maoni yangu mimi ni kwamba watu wapewe elimu ya kutosha
Hata elimu, katiba yenyewe
Elimu
ya kuhusu sheria.
si hatuijui katiba yenyewe ya nchi, katiba hatuijui.
Watu wapewe elimu kuhusu sheria.
Kila mtu sheria anaitambua. Unanielewa? Kila mtu sheria anaitambua.
Anaita.
Ukimwona mtambui sheria ujue mgonjwa wazimu. Unasikia bana? Kwamba sheria inatakiwa maana yake ni mtu usikae uchi. Unaona kuna mtu anakaa uchi hapa zaidi ya mgonjwa wazimu. Unaona? Kwa kila mtu sheria anaitambua. Sema tatizo kubwa kwamba waanzilishi waliotunga sheria ndio wanaovunja sheria.
Yes.
Unasikia bana?
Lakini kama nyinyi akikaka kasema hapa hatujui sheria, unajuaje kama mwenzako anavunja sheria kama wewe hujui sheria na hata uthubutu kujua sheria?
Hayupo asiyojua sheria.
Maanake wengi wetu hapa, kama dada pale rafiki yangu kaamua
Umesikia?
Analala kabisa, anapiga
kujilalia huku, na dada pale hakutaka hata kujibu kabisa.
Tumbo, njaa
Sasa
Umesikia? Sasa nataka kusema kama
inauma,
njaa inauma,
hakuna soda sijali.
sheria hawajui.
njaa inauma, akasema njaa inauma, ndio maana hataki kujibu.
Umesikia dadangu?
tumbo linasokota.
Lakini ngoja nikuulize, ngoja nikwambie, tusemege ukweli tu mara nyinginewe. Unaweza kweli ukasimama mbele za watu ukaanza kulalamika kuhusu kitu fulani wakati hicho kitu wewe ukijui.
Hakuna. Hakuna mtu asiyojua sheria.
Sasa lakini ndio kinachoonekana hapa.
Hakuna mtu asifanye
Asiyojua sheria hayupo. Kwa sababu kama hujui sheria, kwa nini ukimpiga mwenzako kisu unakimbia? Unakimbia nini?
wakati That is
Ukatoa hujui. Unaona unaona lipo sahihi, kwa nini unakimbia? Hapa yupo hata mmoja Tanzania hapa sio sheria, sote sheria tunazijua. Sema tatizo kubwa kikwazo chetu kwanza wanaotunga sheria ndio wa kwanza wanaovunja sheria.
Hao ndio
Kwa hiyo tunaofuata maana yake sheria na sisi tunaendelea kupita kuvunja.
Ah.
Tunasaidiana kuvunja sote kwa pamoja.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukimwona mtu anapita kwenye moto anaungua, na unapita pale pale.
Unasema sasa ndio sasa njia tusipo fresh tu.
Ndio unavyofanya. Ndio unavyofanyaje?
It's not fresh.
Maka hapo tunaingiza kama mbwai iwe mbwai.
Ah.
Unaona hapo? Kwa sababu wanaotunga sheria maana ndio wanaovunja sheria. Ukiangalia kama kuna afya maana jinsi tunavyonyanyasika, ukiangalia askari polisi jinsi wanavyotunyanyasa. Unaona hapo? Sasa unasema sasa mimi nipate tabu yenu zunguko zunguko wote wa kazi gani? Na mimi nakata hapa hapa, mbona amekatanisha?
Kwa hata hiyo usifute sigara hapa. Navuta.
Sasa mwenyewe askari akifika pa watu hapa anawasha sigara anavuta pa watu kibao, na wakati pa watu waruhusiwi kuvuta sigara.
sema askari mwenyewe sasa.
Na yeye maana yake ndio mlinzi wetu wa amani, na yeye ndio atakiwa maana yake na upo anapita kustua stua, ndio kioo cha jamii.
Ya. Yeye ndio kioo, yeye ndio mwongozo ya.
Kwa sababu ukiwepo kiongozi unajua ni kioo cha jamii.
Ya.
Sasa wewe ndio unavuta sigara pa watu, pa unakuja kijiweni unawasha sigara, unavua klauni yako umeshika hivi unavuta sigara hivi. Mimi nikavutie wapi? Navuta hapo hapo.
Hapo hapo.
Masai, umeona?
Niona kweli. Kwa sababu
Wengine wamesema kwamba elimu hamna.
ndio.
Watu wengine hawajui sheria, wengine kaka pale kasema wanajua sheria, kila mtu anajua sheria.
Kila mtu.
Ndio.
Lakini wanasema kwamba wanakiuka sheria kutokana na viongozi wao wanakiuka sheria.
Kama kusoma hujui picha kutazama uwezi.
Ndio anasema kiranja inapiga kelele darasani. Na mimi hapo hapo darasani natwanga kelele ile, anasema anapiga kelele vizuri tu.
Sasa basi.
Anakuja mtu anafuta sigara.
Wewe ungefanyaje?
Mimi kama mimi nafunga vibration na nyamaza. Na wacha. Waende mpaka wenyewe wataacha, wakiacha wakikuja saa wote tunakuwa safi sasa.
Hebu waulize wale ambao wanatuangalia wangefanyaje nao.
Wewe kama ni wewe ungefanyaje? Ona.
Mpe fursa hiyo ya kujibu sasa.
Ona, ona. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, maana leo mada inakunogea sana, unataka kesho ukue hapa. Utaona hapo ramani yetu tunaweka hapo kama kawaida.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa